Ya mtu ambaye amekufa, kwa maisha ya mtu ya rohoni ambayo imedidimia, tumekuja kuashiria mishipa, tumekuja kuashiria uhai, tumekuja kuashiria nyama juu ya maisha ya mwanadamu. Sema amina, amina, amina. Neno la Bwana ni nyundo, oh, ni nyundo. Neno la Bwana ni nyundo, oh, ni nyundo. Najua nalipenda neno la Bwana kwa sababu neno la Bwana ni nyundo. Wakati neno la Bwana linasimama, unaona wengine wanaanza kusongea tu, litakuja litanigonga na mimi sitaki kubondeka. Mtu anasogea tu polepole, yeye anaingia tu anaenda. Haleluya. Lakini wanaolijua neno la Bwana wanaketi kama wazee na wanaligojea. Haleluya. Maana neno la Bwana ni nyundo, neno la Bwana ni uzima, neno la Bwana likiashiriwa linaleta uhai. Sasa shetani anakutengezea mazingira eti kwamba sasa unaona ile duka yako kuna mwizi atatembea hapo ataimba, wewe ondoka, wewe ndio ukafunge duka. Mwingine anakukumbusha anakwambia si unajua hujapika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume aliniambia ya kwamba kanisani huwa hiyo shetani anakuja na roho mbaya, anakunongonezea, anakuambia lala. Wakati injili inapita anakuambia lala kabisa. Tena hapo anakufunika blanketi ya usingizi. Anakuambia lala kabisa mpaka reverend amalize kuhubiri. Lala kabisa. Lakini jioni ya leo naongea na walio hai. Jioni ya leo naongea na wanaonisikiliza. Naongea na wanaonisikiliza jioni ya leo. Nikwambie Bwana amenituma ni kwa ajili yako. Nikwambie ya kwamba mahali kulitamkwa kifo, Bwana anaenda kuleta uhai. Mahali waliachilia mauti, Bwana anaenda kuachilia uhai. Kwa neno la Bwana unaenda kupokea uhai. Kwa neno la Bwana unaenda kupokea uzima. Mahali afya imedhoofika jioni ya leo, hii wiki kufika Saturday, kabla hatujafika Saturday, utakuwa na uhai, utakuwa na uhai. Sema amina.